Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bado tunaendelea na zile exclusive interview ambazo ungetamani uweze kusikia neno kutoka kwa mama zetu, dada zetu ambao wako kwenye iftari hapa. Inaitwa nini hii ya leo?
Hmm?
Hii ya leo hapa inaitwaje?
Ya leo tunaita saba na tumefutarisha.
Okay, ndio saba dada yake Dulla Makabila, au sio?
Mimi mwenyewe pia dada yake Dulla Makabila.
Hongera sana.
Asante.
Dula alizaliwa na dada zake wazuri. Mbona Dula mbaya?
Wewe mzuri yule.
Mzuri eh?
Ndio maana agombaniwa.
Kumbe. Siku hizi anagombaniwa.
Nikizaliwa mimi anapata yeye.
Okay. Hongereni sana kwanza kwa kuwa na familia yenye upendo, kwa sababu tumekuwa tukiona mnasapotiana, lakini pia mawifi zenu nyinyi mnakuwa marafiki sana wa mawifi zenu.
Mmoja wapo mimi ndo hatari. Mimi na mawifi zangu bembe.
Kweli.
Wananipenda.
Hivi sasa hivi una mawifi wangapi?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bado kwanza hatujaletewa.
Hamjaletewa.
Mpaka nikiletewa.
Okay. Hongera sana kwa sababu nahisi kwa mujibu wa Dulla anasema mzee ashakuacha.
Yeah.
So nyinyi sasa hivi ndio mmebaki kama wazee nyie kwa nyie. Wewe ni
Mzee yupi? Yani baba. Yeah, baba akishafariki, tuko na mama.
okay. Okay. Kwa hiyo nyie ndugu mnaleana sasa hivi, hamwezi kuachana.
Kabisa.
Na hili la leo ni jambo kubwa sana. Natamani kusikia komenti yako kwanza, wewe kama mdogo mtu ambaye leo tunamfanyia hili. Hili kwako umelipokeaje?
Mimi kwangu nimelipokea vizuri kama mdogo wake Nasiwa, kwa sababu ndoa ni jambo la heri na ndoa ni jambo kubwa. Kwa hiyo nimelipokea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kamaliza saba, tumefutarisha watu kama hivyo, watu wamejumuika, wametuitika. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, jambo zuri na limeenda salama.
Okay. Na sio anaingia kwenye ndoa changa baada ya kuachika kwenye ndoa yake. Kwako imekupa elimu gani? Ameachika, haijapita mwezi kaolewa tena.
Mimi imenipa elimu ya kutokata tamaa. Sababu kuna wengine wakiachika wanajipa ile, mimi si nishachika, sitaki tena kuolewa. Unafahamu? Lakini hiyo inakuwa sivyo, kwa sababu ndoa kila kitu na Mwenyezi Mungu anapanga. Kwa hivyo mimi nampa pongezi na Mwenyezi Mungu amjalie tu katika ndoa yake.
Hivi ameolewa mke wangapi?
Mimi najua mmoja tu yeye.
Kama familia mtakuwa tayari kuongezea wengine kama Dula?
Hatutaki.
Mtaki? Kwa nini?
Ukiweza tuwezi.
Kwani ubaya uko wapi?
Ukiweza tuwezi. Wewe ukiweza mbaya. Bora peke yake.
Okay. Unamjua sana Dulla Makabila. Naamini wewe unamjua Dulla Makabila kumzidi hata Amina, kwa sababu wewe ndio mmefatana, kwa hiyo mmekuwa mkipiga story sana nyinyi wawili. Hivi Dulla ana watoto wangapi?
Hana mtoto.
Hata mmoja.
Bado hajajaliwa.
Na kwenu Dulla ni mwanaume peke yake au mpo wengi? Wapo wengi wanaume?
Tuko wanne, tuko wanaume wako wawili, wanawake wanne.
Wanaume wawili. Okay. Dulla ndio mkubwa kwa wanaume wote.
Yupo kaka yetu wa kwanza anakaa Mwanza, anaitwa Othman, afu akichukua huyo ndo Siwa. Siwa kuna dadangu mwingine, alafu mimi Dulla, Dulla mwingine wa kike.
Okay. Na mimi nimewahi kumshauri Dulla kuhusu kuoa.
Yeah.
Naamini kama kufika umri wa Dulla hadi leo na ustadi unao kwamba mjawahi kukaa naye mkamwambia kuna umuhimu wa kuchukua mwanamke uishi naye. Wakati mnapokuwa mnamshauri nini ambacho Dulla huwa anajua?
Alafu kuna kitu kimoja nyewe mkijua kutoka kwa Dulla. Dulla anapenda sana kuoa. Apendagi kuzinizini. Yeah, na maana Dulla swala kuoa kwake liko mbele sana kuliko kitu chochote.
Yaani baada ya kuachana na Zai hajafikiria.
Licha kuachana na Zai, yani anapenda kuoa. Kwa sasa hivi anamtafuta mke mzuri, mwenye amani, mwenye upendo. Mtasikia ataoa. Ila anapenda sana.
Hivi Zai alikuwa mke wangapi wa Dulla katika historia ya kuoa kwake?
Alikuwa wa pili.
Mke wa pili. Tangu achana mke wa pili mpaka sasa hajachukua.
Bado hajachukua. Akichukua mtasikia, ila anapenda sana kuoa.
Hajapata mwanamke anayestahili kuolewa kwa mujibu wa familia au yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe bado hajapata.
Kama dada, naamini utakuwa unajua za ndani sana. Singependa kuyataja majina ya watu, lakini natamani kujua lisemwalo lipo kwamba Dia X alikuja nyumbani.
Kama? Hapana. Hajawahi kwa sababu yani afu nasikia watoto wanaongea hivyo.
Hakuwahi kufanya hivyo.
Why? Ulikaa na Dulla akakwambia dada sio kweli au wewe unavyojua?
Yaani sio kweli, sio kweli, yani haijatokea kwa sababu mimi nilikuwa kule kwake miezi tuseme kama si mwezi mmoja, yeye alisafiri, alikuwa mkoani. Kwenye show za mama.
Lakini Dulla pia amekuwa akionyesha kutoku move on kwa ule mwanadada. Mmekaa naye na kumwambia kwamba sasa hivi achana na haya mambo, tafuta mwanamke mwingine.
Kwa nini unasema hivyo kwa majabu?
Tumekuwa tukimsikia kwenye interview nyingi akisema kwamba ule mwanamke nilikuwa nampenda kupita maelezo, na watu wamekuwa wakihisi kwamba labda moyo wake haujatoka, anampenda sana, labda anataka arudi. Je, mpo tayari kumpokea kama wifi kama ikitokea kwamba Dulla akamrejesha?
Kama mwenyewe akimrejesha tunampokea kama mama wifi. Mwenyewe akimrejesha tunampokea. Kusema swala la upendo, upendo upo kwa kila mtu. Yeah, upendo upo kwa kila mtu. Afu kiachilia yule alikuwa mkewe. Yeah. Upendo upo. Kwa akimrudisha sisi tunampokea kama wifi yetu.
Za ndani kabisa tunasikia Dulla sasa hivi anatoka na Unstoppable Pendeza. Hizo ndio taarifa ambazo zipo mtandaoni kwamba Dulla Makabila sasa hivi bebi wake ni Unstoppable Pendeza, pika pakua, show za mama wanaenda wote, gari anamleta nyumbani anamrudisha. Kweli kweli.
Ni hilo sijui. Ila mimi sijui.
Hawana mahusiano?
Sijui.
Wanayo?
Sijajua. Sijaambiwa.
Kama ikitokea kwamba Dulla Makabila atakuwa ametoka na Pendeza, wewe utafurahia kama dada?
Sasa kwa nini sifurahi jamani, kaka kapenda. Mimi anapopenda kaka na mimi nitapenda.
Ila unaona Pendeza anafaa?
Kwani asifai si mwanamke? Anapendeza mzuri, kwa hiyo anafaa kuwa wifi, anafaa kuwa mke.
Kwa unamwambiaje Dulla Makabila?
Cha kumwambia kama kweli anampenda muoe.
Ndoa kabisa.
Ndoa kabisa, tucheze tule pilau hapo tuburudike hatari.
Okay. Wale leo Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe kwamba ogopa sana mwanaume ambaye ana uwezo wa kumtuliza mwanamke wake.
Yes.
Yaani mkigombana, huyo mwanaume ana uwezo kuja kuongea na mwanamke wako maneno fulani ya mahaba na akatulia. Siku yoyote anaweza kukugeuka na kutembea na mwanamke wako. Unahisi kama dada, huu ujumbe ni wa kweli kwamba mwanamume ambaye si mume wako, lakini ukipata hasira ana uwezo wa kukutuliza, siku yoyote anaweza kutoka na wewe ikiwezekana?
Hiyo inategemea. Inategemea. Kwa mimi ninavyoona kwamba ni kama ushauri. Ni kama ushauri tu naomba. Sasa hiyo tena mpaka kutembea na yeye. Hapo tena akili inakuwa tofauti.
Sawa. La mwisho kwako, anayempelekaga Dulla Makabila kwa waganga ni nani? Kati ya wewe na Amina.
Kwa nini? Unaona naonaje naenda kwa mganga?
Dulla Makabila ndo yani ndo DC wa waganga hapa kwa upande wa wasanii.
Anakwambiaje?
Sasa hawezi kupata hiyo connection bila nyinyi wakubwa kwake kumuelekeza. Ndio maana nataka nijue nani anampelekaga, ni wewe au ni dada mkubwa?
Ndio Mungu apeleke wala na mtu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaenda.
Aendaga.
Anaendaga mwenyewe. Sisi tunamsindikiza.
Na sababu za kwenda kwa waganga alikuwa anaambiaga ni nini?
Hamna, kuchafusha nyota yake tu.
Ni watu.
Kuchafusha nyota, mambo yake yaende vizuri.
Mnamsindikizaga.
Unajua yule ni star, hapo anakuwa na maadui wengi. Mungu anakwambia nisaidie na mimi nikusaidie.
Okay.
Yes. Kwa hiyo anachokifanya kama ni kujikinga yeye mwenyewe.
Kwa hiyo anaendaga kwa waganga na nyinyi mnamsindikiza. Mara mwisho Dulla Makabila kukupa hela alikupa shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Na ni mwezi gani?
Ananipa sana hela. Mwezi huu. Yeye ndo ananifutarisha mdogo wangu.
Okay. Kwa unavyojua sifa mdogo wako Dulla Makabila, ni mwingi wa kuonga au ni mbanaji sana wa pesa kwa wanawake?
Sasa mimi sijaolewa. Sijajua kwa wanawake kwamba ni anaonga au ni vipi, ila kwenye kuonga siwezi kusema kama ni anaonga kwa mpenzi wake. Mpenzi wake ni kama anampa. Unafahamu?
Lakini asilimia kubwa pesa zake huwa zinaisha kwa waganga. Kusafisha nyota.
Kusafisha nyota, madomo ampende.
Kweli na madema mpende.
Kinapendeza.
Kumbe. Basi dada, sisi tunakushukuru.
Okay, nashukuru Maya.
Hii ndoa ya dada tuipe miezi mingapi?
Ndio dada, wewe sio miezi. Yaani hii tuipe miaka hii nizidi, yaani zidi zidi zidi.
Kweli. Amekuhakikishia kwamba mdogo wangu hapa sizingui tena.
Yaani jinsi anavyompenda mumewe. Mama yangu, ungewaona, yaani sio tu mumewe yupo, ungemuona. Mabusu muda wote.
Ai, wanapendana. Yaani tu niwaambieje? Yaani ni wanapendana mpaka kupitiliza, mashallah. Mwenyezi Mungu awajalie.
Asante.
Waendelee.
Mwenzake akazimia huko.
Yeye nakwambia tazimia tunampeleka Montreal. Wanapenda.
Kwa hiyo nanyi mlifurahia wenzetu kuzimia.
Mwenzetu nani hamna lozimia?
Sasa aliyekuwa mke wa mume.
Mimi sijui.
We.
Mimi sijui. Mimi najua tu ni dada yangu kaolewa mmoja na mumewe basi. Huyo mwingine mimi sijui.
Basi sawa.
Kwa nini mmesikia mmesikia?
Tumesikia za ndani.
Zime kwamba
Amezimia baada ya kusikia huku mume kaoa, alafu kaja kusikia mke mwenyewe aliolewa kiboko, kazimia.
sio kaolewa. Mimi mwanangu hata sijui. Mimi najua dadangu kaolewa na yeye ndo wa kwanza, huyo alozimia hata simjui.
Neno kuu uloambia dada yako baada ya kuolewa ni
Atulie kwa mumewe. Yuko ndo kikubwa, yeye atulie kwa mumewe.
atulie. Unajua kwamba na yeye wakati mwingine uwaga
Kwamba
umemwambia atulie, na maana unajua kuna wakati mwingine na yeye uwaga zinapanda.
yeye zipande. Unajua kuna kwenye mahusiano sio kila siku mtu ndo unaamka, ni sometimes tunaamka tofauti. Kubwa tu wasikilizane na mumewe, wapendane hivyo.
Sawa sawa.
Unajua katika ndoa kuna mambo mengi. Katika ndoa kuna mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama huna roho ndogo huwezi kustahimili.
Upo kwenye ndoa ngapi?
Mimi sijaolewa, tafuta mume.
Ah, jamani, dada yake Dulla wewe. Hapo mzuri hatari.
Alafu ndo kipenzi chake Dulla. Ukiona interview kwanza mwenyewe atashtuka Dulla, dazamu.
Kwa hiyo hapa ukioa unapewa na nyumba, yani Dulla anakupa na mjengo.
Wewe kwanza anakuchunguza balaa Dulla.
Kweli.
Anakuchunguza
Watazamaji wanaweza kujiuliza ni kweli kwamba dada yake Dulla ni wa 2000 au
Mimi sio 2000.
Ah.
Sidanganyi, mimi sio 2000.
Kwa ni mshangazi lakini wa kisasa.
Mshangazi wa kisasa. Kwa unaonekana kishangazi? Mbona ndio na miaka 28? Eti naonekana mshangazi?
Ah ah. Ndio maana mimi mwenyewe kusema wewe sio 2000 nimeshangaa kwa sababu mtu akikuangalia kama 2005.
Hapana. Mimi nimemzidi Dulla miaka 2. Kwa mimi mkubwa.
Makazi yetu yako wapi? Tunakaa kwa Dulla.
No, nimepanga Kimara.
Ah, Kimara Mbezi.
Yeah, Kimara mwisho pale.
Ah,
Ndio niko pale. Ila muda mwingi sana nakuwa kwake. Sometimes unajua ukaa nyumbani peke yako boring, unaenda kwa bro, unakaa unashinda nini siku mbili siku tatu.
navaa vitu vya samani.
Kwa nini?
Kweli dada yake msanii dhahabu.
Sasa ushaambiwa dakika Makabila, kuna nini hapo?
Mkono wa kulia kuna dhahabu, mkono wa kushoto naona hiyo ni Tanzanite. Nani ananunua hiyo?
Kuna wanifanyia hiyo?
Nani ananunua?
Ni mwenyewe.
Kweli.
Nanua mwenyewe. Nashukuru na kazi yangu nzuri, kwa hiyo vitu kama hivi vinipigi chenga.
Amina Vikoba bado anaendesha vikoba au anaitwaga Amina Vikoba kisa duka anauza vikoba.
Alikuwa na movie ya Vikoba. Ilikuwa inaitwa Amina Vikoba.
Ah, ndio ilikuwa ya mimi nikadhani na yeye anaendesha vikoba, nikataka kumuuliza yeye ya Nicole. Amesikia.
Hapana, alitoa ni movie ilikuwa inaitwa Amina Vikoba.
Okay. Lakini wewe upo kwenye hivi haya michezo hii ya vikoba. Umo.
Simo mimi.
Hujawahi kuanzisha?
Nilikuwa zamani kipindi kwa hata Kabila mwenyewe sio star, nilikuwa siko tu kwenye video vile video mix. Sasa hivi ndo nimeacha.
Hivi baada ya Dulla Makabila kufanikiwa, kitu kikubwa ambacho amekufanyia familia ni kitu
Yeye kufanya familia. Mbona vingi.
amekujengea nyumba.
Anafanya kunifanya mimi au kufanya familia?
Hata wewe ni mwanafamilia wake.
Mimi namsomesha mwanangu.
Anamsomesha mtoto wako. Kwa hiyo zinaenda kwa mganga, lakini zingine zinaenda.
Mimi namsomesha. Bwana kwa mganga zendi nyingi kidogo.
Sasa hivi una watoto ngapi?
Mmoja. Na mtoto mmoja. Kwa ananisomeshea mwanangu, namshukuru Mungu.
Unajua watu hawataamini kwamba hujaolewa.
Kweli sijaolewa, natafuta mume. Jamani, kama mume yupo kwa nioe.
Basi sawa, mimi nakushukuru. Tutakuja na mimi wapo wengi, tutakuja kupiga story tena. Ushaniambia nyumbani Kimara, tutakuja.
Tangu Kimara, karibuni sana. Niko tu mwenyewe alone na mdogo wangu yule pale naishi naye basi.
Okay. Basi sawa, asante.
Okay, asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you